Kinyonge sana.
Sio kinyonge, ndo mpira. Alafu mimi niwaambie tu, yani Yanga tushapevuka sana, tumepiga hatua sana, sisi sio kama wale wengine.
Madunduka.
Yes, sisi tumeshapiga hatua, tumewaacha mbali sana.
Tumewacha mbali sana kwenye ushabiki.
Tumelizika na hiki tulichokipata kutokana na mchezo uliochezwa kwa leo. Tumelizika kwa asilimia zote. Mpira ndio ilivyo, matokeo kama haya ambayo tumeyapata tunayapokea, na hata kama tungepata yale ambayo ni mazuri zaidi pia tungefurahi. Haya tuyakatae, haya tumwache, tumpe nani sasa?
Ya kwetu.
Hamna, ndio mpira.
Ya kwetu.
Wanasema safari yenu imeishia hapa, shughuli yenu ndo over.
Ya kwetu. Alikwambia nani?
Maneno ya mkosaji.
Don't say over until it's over, wazungu anakwambia.
Yaani mimi nikwambie, Yanga haiwezi kuwa mwisho kabla haijawa mwisho. Hapa bado kuna pointi 12 mbele.
Zipo bado.
Katika pointi 12 tukipata hata pointi 9 ukijumlisha na hii 10. Kwa hiyo mimi nakwambia hao waliotangulia acha watangulie, lakini mimi nahakikisha hapa lazima nimuokote boya yoyote katika kundi letu.
Maboya watatu. Huyu
Boya yoyote, nikiwa na maana ya kwamba napiga kwake na akija kwangu napiga tayari mimi yule pointi 6 hizo, na mwingine namtafuta mmoja na buta, tunaondoka. Hii wananchi, hii mimi niwaambie ni tu kwamba hii ndio timu yetu na haya ni matokeo ambayo yametokana na mchezo tuliocheza. Tumeona kabisa tumecheza vizuri, isipokuwa mimi tu niseme, wewe unataka sauti kali, kwani tunagombana?
sana. Nimekauka kushangilia.
Nimwambie kocha wangu kwenye swala la hesabu, tuwe tunajaribu kuwahi kidogo.
Tunashangilia.
Tunapochelewa kufanya hesabu na mapengo yameshaonekana, unampa nguvu zaidi mpinzani kutumia madhaifu yale kuendelea kukukimbiza sana kutafuta matokeo anayoyataka yeye. Hawa wapinzani wetu walikuja kwa lengo la kutafuta sare, na hata uchezaji wao, staili yao, unaona kabisa walikuwa na lengo la kutufanyaje, kupata sare.
Ilikuwa kwa ajili ya kupata sare.
Bwana Jumba, umeridhika na matokeo?
Matokeo lazima nilizike naye, silizike naye kwa sababu gani? Umecheza na nani mpaka usilizike na matokeo? Umepata alama ngapi? Umecheza na tucheza naye sisi kila mwaka yupo kwenye hatua ya makundi na anacheza nusu fainali. Sisi tuna miaka 28 ndo tumeingia leo. Nisilizike kwa sababu gani? Natembea kifua mbele, shehe wangu.
Na tunatamba.
Natembea kifua mbele, natamba. Sisi kwanza nikwambie, Kigege kasema sisi usifananishe na wao.
Tunatamba. Hatuna la gani sisi kama nyie.
Sisi tumesuluhu leo. Tumesuluhu leo. Hatujatukana na kocha, hajatukana mchezaji, tumeridhika na matokeo yetu. Sisi tofauti na wao.
Na tuna furaha.
Na tunafurahi, umenielewa?
Na tumewacha mbali, ongezea hapo.
Na tunafurahi na wajue, tuwajue, wajue kwanza.
Tumewacha mbali.
Na wajue kwanza kitu kimoja. Ile ni Yanga. Alafu wao ni Simba, watofautishe Yanga na Simba. Umenielewa?
Wanaitwa sio Simba madunduka.
Umenielewa? Wao rais wao ajulikana. Sisi tuna mwenyekiti wa rais wa vilabu vyote Afrika, yeye mwenyewe yupo. Kwa hiyo lazima atupige sisi saluti. Sisi ni wakubwa wake.